Jina naitwa Marisela Nkui Mugambi, mimi ni mkaaji wa Mwangaza area. Ombi letu ni ya kwamba sisi tumekaa Mwangaza kwa muda mrefu tukiongojea tupewe cheti za ardhi. Kwa hivyo kwa dakika hii ujumbe wangu uende gavana wetu ambaye ni gavana tunampenda sana na yeye anatupenda sana, kwa seneta wetu, kwa MP wetu, kwa women rep wetu, kwa MCA wetu. Tuwaambie ya kwamba watu wa Mwangaza tunahitaji cheti ya Mwangaza. Kwa sababu gani? Kuna fununu tunasikia ya kwamba kuna kuja kupimwa Isiolo County na watu wanakuja kupewa title. Tunaomba hivi, hii ofisi mali yote kutoka Ardhi House wote waangalie watu wa Mwangaza, sababu sisi tumeishi kuongojea tupewe cheti. Kwa hivyo mimi naomba sana kwa gavana wetu. Gavana wetu ni mfanyikazi, tunampenda na ni gavana wetu ambaye ni gavana tunamuita na anatuitika. Siku ya leo tunamwambia kama wakaaji wa Mwangaza, gavana yetu, unajua vile tulikupea kura, tunakupenda, na wewe ukumbuke ulituambia baada ya 90 days tutapata cheti za ardhi Mwangaza. Hatujasahau gavana, tunakukumbusha na tunajua ya kwamba unajua, si ati hujui, unajua ni mikakati unapanga. Kwa hivyo tupangie mazuri gavana wetu, tuko pamoja na wewe tuweze kupata cheti. Swali letu ni je, gavana, tunasikia tunakuja kupewa cheti, kuna watu wengine wako nje wanasema wapewe cheti. Tunakuomba hivi gavana, ule mtu ako ndani, ule atapewa hii cheti ni mtu yule ambaye ako ndani ya Mwangaza amejenga. Ule ako nje, gavana, wewe ndio utajua mahali utampeleka kwa sababu uko na uwezo.
Geoffrey Kalunge, mimi ni chairman wa land hapa Mwangaza. Mimi ni mkaaji hapa tangu kuzaliwa. Mimi jambo moja tu ningependa kuomba serikali yetu ya county ikiwa inashirikiana na National Land, National Commission, National. Hapa si tumesumbuka zaidi ya miaka 20. Ile mashamba tunakalia hatuna cheti. Kila kukisha tunasikia mambo mapya yameshipuka. Sasa ombi langu kwa gavana ni moja. Ile story tumesikia hapa Mwangaza imefanyiwa picking, kitu ya kwanza hatuna habari hii picking inafanywa namna gani. Tunaomba kama ni county commissioner akuje Mwangaza afanye mkutano atuelezee hii picking inapikiwa namna gani, kwa sababu hatuwezi tukafukuza watu sababu tumewaona na mashini, lakini lazima tunaomba tuelezewe vizuri hii mambo vile inaendelea. Njuu kama sisi ndio wakaaji, ombi langu kwa gavana ni apimiwe yule mtu ambaye analala kwa plot yake na yule anakaa Mwangaza.
Jina naitwa Peter Mureithi, mkaaji wa Mwangaza C. Mimi ndio treasurer wa komiti hii ya Mwangaza. Nataka kuambia serikali yetu ya kaunti ikiwa inaongozwa na Mheshimiwa Guyo, tafadhali Mheshimiwa Guyo, tuangalie maneno ya hii maploti yetu, maana tunaona vile Mavoko ilimomolewa. Sisi hatutaki kumomolewa vile ilimomolewa. Sisi tunataka haki, maana wewe ndio baba yetu, utatusaidia na utajua vile wale wako na makaratasi na sisi tuko kwenye maploti, utajua vile utatusaidia. Ingine Bwana Guyo, gavana wetu, tuko na hospitali yetu hapa Mwangaza kwa ofisi ya chifu wetu. Hiyo hospitali yetu imeharibika kabisa. Mheshimiwa, tunaomba hiyo hospitali yetu utusaidie. Imeng'olewa milango, imeng'olewa madirisha, tusaidie tujengee hospitali mzuri ambayo itakuwa imetumiwa wakati huo na ufungue wewe mwenyewe kabla haujamaliza hii miaka 5. Tuone vile utatusaidia, tuone vile hospitali yetu itaenda mbele, na hakika sisi tutakujenga 2027. Kitu kingine mheshimiwa, nataka kuambia barabara zetu za Mwangaza ni mbaya wakati huu wa matope, wakati huu El Nino inapokuja. Mheshimiwa, ikamalizika mvua, tafadhali tuwekee moramu barabara karibu sote. Tuna karibu barabara kama nne tano ambayo imeharibika, gari haiwezi tembea.
Cheti, na tunaomba vile wamepatia cheti Ngaremara, wamepatia cheti mahali ingine, Isiolo imebaki Mwangaza, utukumbuke.
Na usiku uje ututembelee na utuongee na watu wa Mwangaza vile tuomba kura. Ukaribu sana Mwangaza, utembelee, wanakupenda.